Yaani nataka uniambie sehemu ambayo amekukabia ni wapi, na kama ulikuwa umekamatwa na mke wa mtu au umeiba, utaniambia leo. Twende.
Huko mnapoenda ndo wapo wengi.
Eh? Amesema
Scientific, biologically, physically. Samani kiongozi. Kiongozi, samani.
Ndio.
Ah, unatoka wapi?
Nyumbani.
Unatoka nyumbani. Nikikuangalia hapa kwenye biological scientifically, wewe ni tajiri. Na utajiri wako bado hujaujua, ila kwa sababu umekutana na mimi nitakufanyia physically, biological, civics, physical, utapata utajiri wako. Kanini haka? Kanini haka?
Kevi.
Kakepu shilingi ngapi yako ulinunua?
5,000.
5,000. Nikiangalia kwenye utajiri wako bado una mali nyingi na unatakiwa nikusaidie. Unaishi na nani nyumbani?
Sijapanga.
Umepanga? Na haka ni kanini tena?
Kashati.
Hebu nikaone, katoe nikaone. Kashati. Physically wewe utakuja kuwa tajiri mkubwa, na mapigo yako unayoyavaa ni mambo ya kitaalamu zaidi, lakini wewe hujajua. Hebu hujajua tu utajiri wako unapoupata. Umesema unaishi na nani?
Panga nyumba.
Umepanga. Biology, physical, nikiangalia hapa kwenye chemistry naona kabisa wewe ni mtu ambaye utakuja kupata utajiri. Unaamini hilo? Una shilingi ngapi hapo mfukoni?
God have mercy upon us.
Ah, wewe njoo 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 njoo. Ehe. Mbona una shati umetoka wapi? Umefumaniwa sasa hivi umeshaanza uzinzi, kibaka mkubwa wewe, wamekupiga. Wameukamata ugoni kwa mke wa mtu. Mbona una nguo? Shida nini? Una viatu? Shida nini?
Nguo sina nguo.
Una nguo umezipeleka wapi? Umeshaanza uzinzi, maskini wa Mungu atakuja akuue. Ah, sasa hivi umetoroka wapi huko? Usiniambie ni mambo ya Irani limetua ukakimbilia hadi huku wewe. Umeanza ujinga sasa hivi. Umeanza upumbavu.
Hamna.
Nikuvulie mkanda.
Hamna.
Mkanda sina na boxer, twende. Yaani nataka uniambie sehemu ambayo amekukabia ni wapi, na kama ulikuwa umekamatwa na mke wa mtu au umeiba, utaniambia leo. Twende.
Huko mnapoenda ndo wapo wengi.
Eh? Amesema
Ya kamanda wengi wa watu wengi.
Wengi wapi? Alafu unasikia kwenye maisha vitu vingine usitafute ugomvi usio kuhusu sana. Kuna vitu vingine unajifunza kumwachia Mungu. Sio mtu akikuibia na nichukua mimi niende kupigana nao kule, mimi nikivunjwa meno nikaacha kula nyama, mengine anamwachia Mungu. Sikia, amesema kule ndo wapo wengi.
Ndio.
Emo achana nao bwana, vitu vingine mwachie Mungu. Anasali sana kanisani. Tulikuwa tunaenda huko, njoo. Mengine mwachie Mungu, sio kitu kidogo tunaanza kukasirika.